Kasimu kangu bwana.
Oya, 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 oya mdingi.
Kwani hiyo simu mjomba unaizungumzia?
Wewe sikiza mdingi, unasikia mdingi usinizingue.
Hiyo simu ulikuja jana, ulikuja nayo jana au simu gani?
Mimi jana nimekuja hapa umeona, badala ya kupeleka mazao yangu kule Kariakoo, nikaja hapa simu yangu ikawa chaji imepungua, nikaeka kwenye chaji.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Nimelala mimi na huyu chumba kimoja.
Wewe umelala na nani wewe? Ndio unalala na mimi kwa sababu utaenda na nani?
Eh, basi subiri kwanza tumsikilize mjomba, ehe.
Simu nimeweka kwenye chaji, naamka asubuhi hamna chaji, hamna simu na huyu hayupo.
Ha.
Ndio kanarudi saizi hapa.
Bwana, kuna mambo haya siku zote tuko wakati tuko wenyewe kuna mambo haya. Wewe sister niambie yako mambo haya.
Sasa mimi mwenyewe kuna siku niweka viatu vyangu, sio niliweka wapi na kuja kuvitafuta sijaviona.
Achana masuala ya viatu bwana, tunazungumzia swala la huyu.
Na huyu viatu vyake anasema kuna vitu vilipotea.
Viatu kitu gani bwana? Tunazungumzia swala la simu. Wewe simu, wewe simu kuwa na simu bwana.
Sawa, simu yangu. Naomba. Mimi nilikuwa na kasimu kakubwa tu nimekachaji pale bwana.
Afu huyu noma sana unajua.
Alafu nilikuwa na wewe tu bwana.
Wewe mzee wewe noma sana unajua wewe. Si masuala haya hamna bwana.
Wewe mimi unanichukulia kijijini.
Wewe unatoka bushi huko anakuja hapa anataka kuzingua zingua.
Bwana, wa kijijini akipata hela unajua wa mjini huyo.
Acha kuyeyusha bwana. Unazingua dingi bwana, wewe unazingua.
Mimi nazingua vipi nige simu yangu bwana? Mimi simu ile pale nawasiliana na
Bwana kuna mambo haya.
Sema ile simu sema ilikuwa nzuri, yangu ndio imepotea.
wateja. Kale kasimu nimekuja nako jana. Nimepeleka tu mpaka bichi.
Wewe uliona hiyo simu?
Ndio mimi nimeiona alipoingia nayo jana.
Wewe uliona? Sasa mimi sijaiona hiyo simu, huyu akuja na simu.
Amekaona. Wewe wakati unachaji si umelala pale chini wewe?
Wewe uko unachaji simu gani?
Wewe ulikuwa umelala pale kwenye kajamvi chini pale.
Nilikuwa nachaji simu yangu pale chini.
Mimi nimechaji ya kwangu na wewe ukaja ukalala pale. Alafu baadaye siioni asubuhi imekwenda wapi?
Hamna simu bwana, anko mimi nakwambia kuna simu bwana, wewe unazingua.
Wewe bwana ni simu yangu imepotea jamani.
Wewe utakuletea lawama, wewe utakuletea lawama, michango hiyo sio. Ukaeleze kwa ndugu kwamba simu nazingua, hamna lolote hapa.
Anko unanizingua wewe bwana. Unanizingua wewe, unaniona mimi wabushi, unanifanyia unavyotaka wewe kwa sababu uko mjini Dar es Salaam, si ndio?
Niko mjini Dar es Salaam na magandi bwana, wewe unatia lawama bwana.
Sio lawama, ila usije ukanilaumu.
Hakuna simu hapa leo kopa, wewe hujaweka simu humu.
Usije ukanilaumu kwa sababu mimi ile simu ndio roho yangu, ndio biashara yangu yote, wale wateja wangu wote nawasiliana naye mule.
Labda huko huko ulikotoka kwenye biashara zako huko, sio namna gani?
Nimekuja nayo jana, wewe jana hujaona simu wewe.
Mimi jana nimeona anko kabisa tena si bonge la
Sasa.
Kama umeona simpe.
simu.
Kama potea.
Haionekani sasa, haionekani.
Mpe simu wewe. Afu dingi, unajua dingi, sikiza dingi, unajua dingi mimi mchongo sipendi ujue.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Nikwambie kitu kimoja bwana.
Kaka.
Mimi basi mimi nasamea kwa Kasimu, lakini nitakachokifanya tusije tukalaumiana. Aliyechukua simu aseme jamaa.
Mjomba usifanye hivyo.
Sasa atakifanya nini?
Oh, hamnijui kumbe mimi.
Atachokifanya nini? Atachukua nini?
Aliyechukua simu arudishe. Nitakachokifanya mtanilaumu nyinyi miaka yote ya maisha yenu.
Kachukua simu nani wewe? Wewe mbona unaongea vitu vibaya wewe?
Aliyechukua, sijamtaja kabisa, sijakutaja kabisa kokote.
Huyu mzee vipi huyu anko huyu?
Nimekutaja, nimekutaja.
Basi kaka, kisu taratibu basi.
Nimekutaja. Ila nitakachokifanya mimi sasa. Shauri zenu, kaulizeni mtaa Kongo pale, Kariakoo. Wananijua vizuri pale.
Kongo ulifanya nini?
Kawaulizeni pale wote pale, ukifika uliza Mtanga, Mtanga lile, utasikia huyo kiboko, huyo kiboko. Huyo hataki kufanya ubaya huyo.
Ulifanya nini? Ulifanya nini wewe Kongo?
Shauri yako.
Huyu muone anatishatisha watu huyu.
Mimi sitishi kajitu bwana, mimi sitishi kajitu.
Wewe Kongo ulifanya nini?
Sitishi kajitu kokote mimi. Lakini Kariakoo nzima ile wananijua kuanzia sokoni kule ninakoleta mazao mpaka huku Kongo nilienda kununua viatu. Wakaniletea mambo ya wao mjini, mimi wa shamba. Walijuta mpaka leo nikifika pale heshima wananipigia kasaruti hivi.
Sawa ndio ulifanya nini Kongo?
We.
Huyu alifanya nini Kongo?
Shauri yenu, mimi simu sidai tena. Kama tunashikiana visu, simu sichukui tena, sidai. Nimeisamea, lakini nitakachokifanya.
Wewe vipi wewe? Wewe mbona unaongea ongea vitu ambavyo vina wewe mnoko, afu mdwangi wewe.
Nitakachokifanya. Jamani, jamaa.
Wewe sinichi wewe si ndio?
Hapana, hapana, hapana kaka, mimi sio snitch.
Wewe sinichi wewe.
Katakachotokea kakitu wako, kakitu wako.
Sasa kanang'ang'anika kitu ulifanya nini?
Hey. Mtu atajuta. Kaulize Kariakoo, usiniulize mimi.
Ndio ulifanya nini kwa Kariakoo?
Nenda mtaa Kongo pale. Yoyote utakayemkuta mmachinga kashika viatu, kashika vitambaa, kashika njifu, muulize Mtanga, unamjua Mtanga, Mtanga lile? Watakwambia pale.
Malama, malama.
Watakwambia pale.
Kwa hiyo kumbe wewe unatisha anko eh?
Mi mbaya, mi mbaya wewe.
Atishi nini?
We, mi mbaya.
Atishi nini?
Kaka?
Atishi nini?
Kaka?
Mi mbaya. Yaani hiyo simu ya 800,000 hiyo itamliza mtu na hatari ya maisha yake yote.
Eh? Mimi nipo kuangalia.
Yaani atajuta maisha yake yote, kwa nini nimemkosea huyu?
Wewe ulifanya nini kwani?
Mi mbaya, mi mbaya.
Mimi nipo kuangalia jamani.
Wewe Kongo ulifanya nini?
Kongo nilienda kununua suruali. Kwenda kununua suruali mtu kanipiga huku nageuka huku kachomoa kaela huku. Walikoma wenyewe mpaka leo wananiheshimu pale.
We.
Hela ilirudi mchana kweupe. Siku hiyo hiyo. Hata masaa mawili hajachukua.
We.
Kaela kakarudi. Sasa leo unaniibia kasimu humu nyumbani mtu alafu unaniruka.
Ulifanya nini sasa? Tuambie, mimi nataka kuondoka.
Wewe nakwambiaje mtu nendeni Kariakoo Shimoni kule kulikongua kule. Kawaulize wale wanauza viazi, wanauza sijui matomato, wanauza sijui nini. Panda huko juu juu kabisa gorofani. Waulize Kariakoo, tembea mtaa Kongo ule wote ule. Waulize, watakwambia Mtanga hapa alifanya nini? Mimi leo nikipita pale Kariakoo kunipigia saluti hivi, baba tunakuheshimu, tunakuheshimu. Ulichokifanya mwaka jana hakijawahi kutokea dunia nzima.
Ndio anakuita mtanga mtanga lile.
Nilichowafanyia mwaka jana wale hawawezi kusahau maisha yao yote.
Ulifanyaje?
Yes, hamjachukua kasimu. Sawa. Ila subirini tu.
Mimi hata sijachukua.
Mimi sijachukua.
Utajua mwenyewe.
Sema tujachukua, sema tujachukua.
Utajua mwenyewe. Ile mbagui mtu.
Mimi sijachukua.
Nitakachokifanya mimi hakitombagua mtu.
Sijachukua mimi.
Ulifanyaje?
Mhusika yoyote yule kitamkuta.
Huyu naye anaongea sana. Wewe ulifanyaje?
Sio naongea mimi na kauchungu, simu yangu, wateja wangu, mabosi wangu, watu wa makabichi wote wako humo, wakina Magala wote wako humo, alafu mtu nakaa kimya kweli na simu yangu.
Wewe ukoje? Wewe afu wewe.
Nitawasiliana nao vipi? Hela yangu ndio ipotee kule? Mimi sikubali.
Sasa
Sikubali. Yaani sikubali, watalia hapa, familia italia hapa, itakuja makundi kwa makundi hapa.
sikiliza. Sikiliza anko.
Mjomba usifike huko.
Ngoja sikiliza sasa anko.
Oh.
Mpaka tulia tena ni
Anko
Shauri yenu basi.
familia nzima.
anasema wenyewe tuna uchungu. Sikiliza anko, hata wenyewe sisi tuna uchungu. Vipi sasa tukufanyie mpango wa laini? Kwani ina muhimu sana hiyo nani? Simu.
Laini.
Laini hapa.
Majina ya wale wateja wangu wote yako mule na simu yangu iko mule kwenye nanio. Na laini zangu ziko mule kwenye kasimu kangu kale.
Hii? Majina yote yanakuwepo.
Majina yanakuwepo vipi? Simu imeibiwa. Majina yanapatikana wapi?
Wako watoto mjini hapo wanafanya hiyo kazi hiyo.
Ah.
Hadi message zote zinarudi, message, sijui ni Instagram nini, kila kitu zinarudi. Hadi picha zako zote zinarudi. Hata message uliandika ukaandika nusu ukaacha, hii utaikuta.
Nani anaweza kurudisha hivyo?
Yupo.
Nani? Nani? Simu ibiwe humu, mtu akarudisha majina huko? Nyinyi msinifanye mimi mtu wa shamba sana, wabushi sana. Wewe simu ibiwe ukaleta majina yangu na meseji.
Mimi nakwambia yani line inaweza ikarudi. Mimi nakwambia anko, line inaweza ikarudi tena ile ile sometime.
Laini si inarudi mpya, majina atakuwa amefutika na meseji zangu zimefutika.
Sasa nisikize mimi, itarudi ile ile.
Itarudije ile ile sasa?
Sio na vijana wanaweza kurudisha.
Lakini kama umechukua basi
Ah.
Wewe afu wewe sikiza, nisikwambia usinizingue ujue.
urudishe.
Sisi usinizingue. Sisi usinizingue ujue.
Mimi nasema tu kama umechukua basi rudisha.
Oh. Mimi namsaidia huyu, mfanye namna kumsaidia.
Wewe unanisaidia laini narudi na majina yote na meseji zote, miskoru zote.
Ndio. Zote. Zote zinarudi miss call zote.
Ah, kwa shilingi ngapi?
Pale wanarudisha kwa shilingi 5,000.
Wanarudisha wako wapi?
Sasa mimi sinakwambia mimi ndio naijua michongo hiyo.
Kwa hiyo laini napata zote zile zile.
Zote hata kama una buku mbili wewe lete yangu. Kama una buku mbili lete.
Hizo protoko sasa hizo. Ukisikia ka protoko ndio wako hapo. Ukisikia protoko ndio hiyo. Umeona wewe bwana, simu yangu aliyechukua, mimi niacheni nifanye ninayotaka mimi sasa.
Sasa unafanya nini anko?
Nataka mimi kama laini nini vyote mnisamee.
Mimi nipo kuangalia anko, mimi nipo kuangalia.
Fanya. Fanya, unasusa, susa.
Mimi nifanye?
Unasusa, susa.
Haya, haya.
Unasusa, susa.
Sasa mimi nacheza. Nacheza.
Unacheza nini?
Kawaulize Kariakoo.
Mimi mjomba nakusupport.
Nadhani kawaulize Kariakoo pale.
Mimi nakusupport mjomba.
Nenda Kongo pale kawaulize Mtanga lile nani pale watakwambia
Unamsupport nini?
Simu yake
Unamsupport nini?
pale.
inabidi irudi.
Alafu wewe ndo mnoko mwenyewe.
Mimi sio mnoko na mimi simu yake irudi. Haiwezekani simu jana tu leo ipotee. Kwa nini? Lazima irudi.
Simu ya wateja ile pale majina yote.
Wewe utazingua, unasikia? Wewe unazingua wewe.
Mimi sizingui, mimi nasema kweli.
Unajua unazingua sister wewe. Wewe utakuletea mimi lawama ujue hapa. Hao wanaenda busha wanaenda kuniletea mimi maneno mabaya hao.
Lawama ya vipi sasa? Mimi nikulete maneno mabaya gani? Mimi aliyechukua simu yangu ndio atajuta kuzaliwa, kama ni mwanamke au mwanamume. Akibisha aende mtaa wa Kongo, Kariakoo pale akawaulize.
Kaya Kongo lifanyaje?
Kongo alikuwa analeta ujanja huo.
Kwani mbona wanauliza sana Kongo?
Ndio sinataka nijue Kongo nijue.
Shauri yao. Kongo walijuta pale. Mpaka leo mi pale nikipita Mtanga mwenye t-shirt nzuri ananipa, mwenye kaptura nzuri bwana, da ulifanya kitu kibaya sana kile. Yaani kile kitu kile hakijawahi kutokea duniani. Umeona?
Kitu gani?
Kongo.
Ndio kitu gani ulifanya?
Yaani Kongo pale umeona. Walileta ubishi ubishi hivi hivi kama mnavyoleta nyinyi. Simu nimelala nayo ndani, amepotea.
Ndio.
Pale nimeenda kununua hela, nini nguo, wameniibia kahela. Wana mtindo na kugonga ukuta.
Basi si umekubia kule hapa, umekubia nani hapa home?
Sasa kule nilichokifanya kule ndio nakileta hapa sasa.
Hapa home wewe. Wewe utakuleta unoko wewe.
Sio unoko. Tena na hesabu hadi tatu sasa.
Tatu nini yani?
Aliyeiba simu, yani ikifika ya tatu ujue hapo sizuiliki tena hapo.
Mimi nakusaidia kuhesabu.
Yani hapo hakuna no nani stop hapo. Nani unbeaten hapo. Unbeaten kabisa.
Huyu vipi huyu?
Na hesabu mpaka tatu. Kama mtu kachukua simu, narudia mara ya mwisho, kama mtu kachukua kasimu kangu jamani.
Sasa namhesabia nani?
Ehe. Na hesabu mwizi kwa mwizi yule. Litakalo mkuta hapa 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 hapa. Linatokea jambo hapa hapa kama mwizi yupo hapa.
Huyu mchawi huyu, huyu anko mchawi huyu.
Mimi naanza kuhesabu. Naanza kuhesabu. Nimetoka bushi mimi. Mimi sio kuchezewa Kongo kama unaniogopa hapa, nani asiyeniogopa hapa? Naanza moja. Aliyechukua simu jamani, aliyechukua simu arudishe kabla sijafanya ninachotaka kukifanya.
Oh, vipi huyu? Sasa mambo gani ya Kiswahili haya?
Mjomba moja hiyo.
Unampa kidogo mapumziko naye mtu ajivute vute ajifikirie, ili
Moja. Moja.
Afu mpambe wewe, mpambe sana wewe, mpambe.
atakapokuwa limemtokea asilaumu mtu.
Wewe mbili tayari.
Mbili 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 mbili.
Mbili tayari.
Mpe muda kidogo mtu aliyeiba ili ajifikirie litakalomtokea asije kupiga makelele.
Mbili tayari. Wewe anko. Anko.
Mbili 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 mbili.
Anko sikiza unajua hii tambo.
Nikitaja ya tatu stop.
Anko sikiza ujue hii tambo hili.
Mbili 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 mbili
Mbili.
Simu yako tambo ujue bonge la tambo ujue tambo.
mbili.
Ujue anko ujue nini?
Kumbe simu unaleta yangu una bahati.
Nishapata mteja. Oh, koje wewe nao koje wewe.
Yangu yaani una bahati. Alafu
Una bahati. Mimi nataka nishangae simu imepoteaje chumbani?
Mimi nilijua, ndio maana mimi nikawa nakusapoti mjomba, nilijua kama simu huyu kaka lazima achukue.
nishapata mteja wa 200,000. 200,000 hiyo nishapata ni. Anko 200,000 hiyo basi.
Ulipata 200,000?
Nipate mseto wa 200,000.
Suri kata hujachukua simu. Mimi nashangaa wewe unatengeza laini kutoka wapi? Laini zinazorudi na message, zinarudi na majina, zinarudi na miss call kutoka wapi?
Singechomoa ningekurudishia.
Tena una bahati. Hey, waulize Kongo pale.
Kakangu
Mpaka leo
Ulifanyaje?
wewe.
wananiheshimu.
Kongo ulifanyaje?
Waliniibiaga kwa kaela hapo. Walivyoniibia. Tunasikia kwa sauti kangu kakali hapo. Nililia, nikagaragara, nikalia, nikagaragara, nikalia mpaka akatokea msamaria mwema. Umeibiwa shilingi ngapi?
Ah, ulete simu bwana anko, lete simu bwana hapa.
Nikamwambia nimeibiwa 20,000, akalipa.
Kumbe kulia tu, bora ungelia tu, lete anko simu.
Wewe nini bwana?
Kumbe unalia tu.
Ah, anko acha ujinga bwana.
Alafu wewe ndio unoko sana wewe.
Acha ujinga bwana.
Kumbe ungelia tu.
Maajabu yote yale kumbe alikuwa analia.
Acha ujinga wewe.
Ii? Aya, ai bwana.
Nimelia mpaka mdhamini katokea kanipa 20,000 zangu.
Mama, mama.
Mjomba, nimeipenda hiyo mjomba.
Aya, da.
Yaani nililia mjomba wewe.
Alafu wewe ndio mnoko kichenza, wewe mwenyewe una fresh nini wewe?
Ah, wewe umezidi wizi bwana. Wewe ni umezidi wizi bwana,
Wewe una mind wewe.
Katokea pale tena akanipa 20,000 yangu.
acha. Mjomba, nimeipenda.
Nitamuibia tena. Nitamuibia alie, wewe mpaka alie.